Ambazo watu hawa wenye ulemavu wanakumbana nazo, alafu Bwana Hasani Mikazi utatuambia pengine unashauri nini kifanyike. Tuanze kuangazia katika swala zima la changamoto.
Changamoto ya kwanza ni mitizamo hasi kwa waajiri.
Mitizamo. Ndio.
Mitizamo hasi kwa waajiri kwamba anaona kumwajiri mtu mwenye ulemavu ni mzigo, na akimwangalia tu badala ya kuvali kile ambacho kuthamini kile ambacho ataenda kupeleka, anaanza kuangalia ulemavu wake.
Ndio.
Tuna changamoto ya pili ya mazingira na miundombinu isiyo rafiki, kama ni kwenye ofisi labda mtu anatumia kiti mwendo.
Ndio.
Ofisi nyingi sana kwa wale ambao tayari washaajiriwa pia wanakutana na hivyo vikwazo.
Hazina.
Tuna changamoto ya taarifa na habari.
Taarifa.
Hapa alikuwa anasema Hasani kwamba linatoka tangazo liko ambao ni kabisa, na mwingine pia hata kama ameliskani kwenye kompyuta inakuwa sio rafiki kwa asiona, kwa sababu pia na wenyewe ndio tunasema mazingira, anaweza akatumia teknolojia kusoma ile, lakini kama hilo tangazo ameliskani vibaya na sio rafiki, maanake hataliona pia.
Liko katika mfumo wa maandishi, lakini kuna mtu ambaye hana uwezo wa kuona. Hatoliona pia.
Ehe. Kwa hiyo tunaweza tukasema changamoto ziko kwenye namna hiyo.
Naam, Hassan Mikazi, tukielekea katika kuhitimisha, nini ushauri wako kwa serikali, kwa sababu wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao ni viongozi, na kiongozi siku zote kazi yake ni kusimamia sheria na taratibu ambazo zimewekwa. Nini ushauri wako kwa serikali katika kuweza kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu pia wanapata nafasi katika swala zima la ajira?
Ushauri wangu kwa serikali ni kuhakikisha kwamba wanazisukuma hizi sheria kuona zinatekelezeka. Na moja ni kuhakikisha kwamba waajiri wote wa sekta za umma na binafsi wanahakikisha kwamba wanawapa fursa watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria na taratibu.